Mtazamaji, kwengine ni kwamba katibu mkuu wa chama cha ODM Edwin Sifuna ameonekana kukunja mkia wake katikati ya miguu. Hii ni baada ya kuyatupilia mbali maswali kuhusu msimamo wake wa awali kuhusu mkataba wa makubaliano kati ya ODM na UDA. Sifuna amesema kuwa anapaswa kuulizwa maswali kuhusu ODM ila sio kuhusu Sifuna binafsi. Akizungumza baada ya mkutano wa kamati kuu ya usimamizi wa ODM uliofanyika jijini Nairobi, Sifuna alisisitiza kuwa ingawa baadhi ya wanachama waliwasili humo na mitazamo tofauti kuhusu masuala mbalimbali ya chama na taifa, kamati hiyo imefanikiwa kuwafikia msimamo mmoja wa pamoja. Victor Ngaruya anaarifu.
Sio kawaida yake kutupilia mbali msimamo wake, ila leo baada ya mkutano wa kamati kuu ya usimamizi wa ODM jijini Nairobi, Sifuna alijiwasilisha na mtazamo tofauti bila kutaka kamwe kujihusisha na matamshi yake ya hivi majuzi yaliyozua mjadala mkubwa nchini.
This is now the position of the party. Yes, that we will be making sure that we put together a team that can ensure that we implement the MOU that we signed with UDA. How is that different from Sifuna's position?
Sifuna akizungumza kwa niaba ya chama chake amesisitiza kuwa wataendelea kushirikiana na serikali ya Kenya Kwanza katika juhudi za kutuliza nchi na kuhakikisha kuwa changamoto za Wakenya zinashughulikiwa kwa njia ya kidemokrasia na kikatiba, huku akikiri kuwa kabla ya mkutano huo kulikuwa na mvutano katika chama.
We have said that while members arrived here with different viewpoints on many issues within the party and the country, the committee has managed to broker an unbreakable unity of purpose in the party and a single-minded focus on ensuring that ODM continues to be a loyal servant of the people and the country.
Sifuna aliongeza kuwa mkutano huo uliitishwa kutathmini hali ya taifa, mwelekeo wa kisiasa wa chama na makubaliano ya ushirikiano na serikali ya Kenya Kwanza.
ODM will constitute a technical team to work with our UDA counterparts as part of the political infrastructure to assist with the implementation of the agreement. The committee has identified the absence of such a technical committee, which is actually contained in the MOU, as the missing link in the implementation of the MOU.
Ingawa sauti kinzani zimeonekana kufifia katika chama hiki, macho yote sasa yameelekezwa katika utekelezaji wa makubaliano hayo ya kisiasa.
Asante sana, Mungu awabariki.
Victor Ngaruiya, NTV.